Na karibu mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Kama jinsi unavyoweza kufahamu kuwa leo kulikuwa na mchezo mkali zaidi katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo Azam FC walikuwa wanachuana dhidi ya wanajangwani Dar es Salaam Young Africans. Timu zote mbili, Azam FC na Yanga, zimegawana pointi moja moja kila moja baada ya sare ya bila kufungana katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara jioni ya leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa mchezo mzuri uliochezeshwa na refa anayetambuliwa na shirikisho la soka la kimataifa FIFA, Hery Sasii, aliyesaidiwa na Sudi Lila na Mbaraka Haule, wote wakitokea Dar es Salaam. Kwa matokeo hayo sasa Azam FC inaendelea kushika nafasi ya pili ikifikisha pointi 58, ikiendelea kuizidi Yanga pointi 2 baada ya wote kucheza mechi 30 sasa. Simba nayo inayofundishwa na kocha Mbelgiji Sven Ludwig van der Broek inaendelea kuongoza ligi kuu kwa pointi zake 75 baada ya kucheza mechi 30. Mtazamaji wa Matiya TV, ndivyo jinsi ilivyoweza kuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kivumbi kiweza kutimuka, dakika 90 zikamalizika na kuweza kushuhudia kwamba timu hizi zikaweza kupimana nguvu. Wanajangwani si Azam FC walioweza kuonja nyavu za mwenzake, na hatimaye mchezo dakika 90 zinamalizika, kila mmoja akiweza kuondoka na pointi moja moja, yani mchezo ukaweza kukamilika bila kufungana, yani 0-0. Hivyo ndivyo imeshaweza kujiri katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Endelea kuifuatilia Sports Power Matiya TV kwa habari moto moto za kimchezo ambazo huwa zinajiri kila siku. Hii ni Matiya TV na hii ni Sports Power. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni John Heka.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.